الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول تعالى في محكم كتابه مخبرا عن عبده هود عليه السلام وهو يذكر قومه بأن يذكروا نعم الله تعالى: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. ويقول تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. روى الشيخان حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا وينزل ملكان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. الحديث. Uzangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu kipenzi cha umma huu Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Nimestaja aya mbili na hadithi moja kwa lengo la kuwakumbusha watu kunako neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah ta'ala na kujua kwamba hizo neema zina haki zake, kwa sababu watu wengi wamejisahau wakajua neema walizozipewa hasa katika neema ya mali, wakajua neema hiyo ni kwa ajili yao wao na familia zao peke yao. Kumbe jambo haliko hivyo. Allah Ta'ala anataja habari ya mja wake Hud alayhi salam, akiwakumbusha watu wake juu ya neema walizopewa mbalimbali, akiwaambia fadhkuru ala Allahi ay ni'amahu alwasi'a wa ayadihi almutakarrira, akiwaambia watu wake Hud, zikumbukeni neema za Allah Taala zenye kujirejea kwenu nyinyi mara kwa mara, la'allakum ay idha dhakartumuha bishukriha wa adai alhaqi fihi, kwamba ikiwa mtazikumbuka neema za Allah juu yenu na mkamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa haki yake, tuflihun, basi mtafaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na pale alipotoa tangazo Mola wenu mlezi ya kwamba ikiwa mtamshukuru Allah Taala mkakumbuka kwamba hamkuwa navyo na akakupeni Allah Taala, na mkajua kwamba kuna haki ya watu na haki za watu kwenye mali hizo, kumbukeni kwamba alipotangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtashukuru la azidannakum, nitakuongezeeni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini ikiwa mtathubutu kukufuru neema za Allah mkajisahau, hakika adhabu yangu kwenu nyinyi ni kali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo wameitaja maimamu wawili, hadithi ya Abu Huraira, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo wanapambaukiwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakafikwa na asubuhi isipokuwa wapo malaika wawili wa Allah ta'ala yanzilan, wakiteremka. Fayaqulu ahaduhuma, akasema mmoja wao, Allahumma a'ti munfiqan khalafa ay iwadan, e Allah, mpe huyo anayetoa badali ya kile ambacho amekitoa. Wayaqulu al-akhar, na akasema mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Allah, mpe ambaye anaizuia mali uliyempa maangamivu. Waqad su'ila al-allamatu Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala fi darsihi li sharh Riyad as-Salihin, aliuliza al-allama Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala katika darsa yake ya sharh Riyad as-Salihin عن التلف au عن المقصود بالتلف في الحديث, aliulizwa kuhusu neno talaf na makusudio yake lililo kwenye hadithi hii, akasema yukhsha ay yanzi Allahu albarakata fi mali wa yutlifahu bi anwa'i al-ittilaf, nas'alu Allah al-afiyah. Shekhe akasema neno at-talaf katika hadithi ni kwamba panahofiwa Allah subhanahu wa ta'ala akainyofoa kheri na baraka kwenye mali ya mtu na akaiangamiza na kuipoteza ile mali kwa aina mbalimbali za maangamivu. Kisha akasema nas'alullah as-salama au nas'alullah al-afiya, tunamuomba Allah ta'ala salama na afya. Kuizuia mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya ile mali kupata maangamivu na kunyimwa baraka ndani yake. Ukaiona mali inateketea ima kwa moto, ikateketea katika matumizi ambayo wewe mwenyewe hauyajui, lakini pia wakati mwingine faida inayopatikana hauioni, au ukasalitiwa na vijana wafanyakazi ambao wataiangamiza mali yako. Wakati mwingine pia unayo na unaipata, unaihesabu vizuri, lakini kila unapofanya jambo halionekani. Kujenga haujengi, na ukijenga pia nyumba haionekani, ubora wake hauonekani. Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa baraka katika mali, ameondoa kheri katika mali aliyokupa. Lakini mbaya zaidi ni Allah ta'ala akaiangamiza mali yako. Kwa mafuhumu ya kinyume ni kwamba kutoa ni sababu ya kupata baraka katika mali yako.
Mali yako ikawa na kheri, ikawa athari zake zinaonekana, lakini pia ni sababu ya kuhifadhika mali yako. Ndugu zangu katika imani, tuyakumbukeni maneno haya, lakini pia tujue ya kwamba majukumu ambayo yako mbele yetu kwenye vituo na misikiti na vijana tunaowasimamia, hili ni jambo Allah Taala ametutahidi nalo. Je, tutakumbuka tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na yeye ametufungulia makusudi na majukumu yako mbele yetu, familia ziko mbele zetu. Rawa Shaykhani aidha hadith Abi Huraira, wamepokea maimamu wawili hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna thalathata nafari min bani Israil, hakika watu wa aina tatu walikuwepo katika zama za Bani Israili. Wa kwanza ni Abras, wa pili ni Aqra, wa tatu ni Ama. Wa kwanza ni Abras, mtu mwenye ukurutu katika ngozi yake, na wa pili ni Aqra, mwenye mbalanga katika kichwa chake kiasi ambacho nywele zake zimeondoka kwa sababu ya maradhi hayo, na mwingine alikuwa ni kipofu. Arada an yabtaliyahum Allah ta'ala, akawa amekusudia Allah ta'ala kuwatahini. Faba'atha ilayhim malaka, akampeleka kwa wao malaika. Yule malaika akaianza safari yake kama alivyoagizwa. Fa'ata al-abras, akamwendea yule ambaye ana ukurutu katika ngozi yake, ana maradhi katika ngozi yake. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, akamwambia ni kitu gani kinapendeza zaidi juu yako? Qala launun hasan wa jildun hasan, akasema kinachopendeza kwangu ni rangi nzuri na ngozi nzuri. Qad qadharani an-nasu, ambayo watu wamenisema kwayo. Famasahahu, yule malaika akamfuta. Fadhahab fautiya launan hasanan wa jildan hasana, baada ya kumfuta akapewa rangi nzuri, akapewa ngozi nzuri. Faqala ayu mali ahabbu ilayk, ni ipi mali yapendeza kwako zaidi ya mali zingine? Qala al-ibl, akasema ngamia. Fautiya naqatan ashara, akapewa ngamia mwenye kuzaa sana. Thumma ata al-aqra, kisha yule malaika akaenda kwa yule ambaye ana malanga katika kichwa chake, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilayk, ni kitu gani chapendeza kwako juu yako zaidi? Qala sha'run hasan, akasema nywele nzuri. Famasahahu fadhahab, akamfuta zikaondoka zile nywele, akapewa nywele nzuri. Fautiya sha'ran hasanan, akapewa nywele nzuri. Thumma qala ayu mali ahabbu ilayk, kisha akamwambia tena, sasa ni ipi mali yapendeza zaidi kwako? Qala albaqar, akasema ni ng'ombe. Fautiya baqaran hamila, akapewa ng'ombe ambaye ni mjamzito mwenye kuzaa sana. Thumma ata al-a'ma, kisha akamwendea yule kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, akamwambia na wewe ni kitu gani chapendeza zaidi kwako? Qala ayarudda Allahu basari fa ubsira bihi an-nas, ni anrejeshee Allah subhanahu wa ta'ala macho yangu ili niweze kuwatizama watu. Mtizame huyu lugha yake, hakutaka makubwa, bali aliyehitaji tu macho yake awatizame watu, wala hakusema anahitaji macho mazuri, bali alisema ni macho tu yarudi ni watizame watu. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basara, akamfuta yule malaika, Allah akamrejeshea macho yake. Faqala ayu almal ahabbu ilayk, ni ipi mali yapendeza zaidi kwako? Qala ghanaman, akasema mbuzi tu yatosha. Fautiya shatan walida, akapewa mbuzi mjamzito mwenye kuzaa sana. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa anta hadhan wa walada hadha hatta kana lihadha wadi min al-ibil, Walihadha wadi min albaqar walihadha wadi min alghanam. Wakazalisha bwana hawa mabwana wawili wa kwanza, aliyepewa ngamia na aliyepewa ng'ombe, wakazalisha, na yule wa mbuzi naye akazalisha, mpaka ikawa imefikia mahala huyu ana zizi kubwa la ngamia na huyu ana zizi kubwa la ng'ombe na huyu ana zizi kubwa la mbuzi. Baada ya hapo ukaanza mtihani. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala zimekuja, ulikuwa huna, akakupatia Allah kwa sababu yoyote au kwa njia yoyote ile uliyoifanya, ile uliyoipita, imekupita kwa mtu, umefanya kazi Allah akakufungulia, ni neema Allah Taala ameipitisha kwako wewe kwa njia hiyo na sababu hiyo. Thumma atal abras ala suratihi wa hayatihi, kisha akamwendea yule wa kwanza ambaye alikuwa na ukurutu katika ngozi yake, akaenda na sura yake ile ile ya kwake, akamwendea na sura yake ile ile na haia yake ile ile, muonekano wake. Faqala rajulun miskin, akamwambia mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibal, zimekatika kwangu asbabu za safari. As'aluka billadhi a'taka launan hasana wa jiddan hasanan wal mala ba'iran atabalaghu bihi fi safari, na kuomba kwa jina la yule ambaye amekupatia rangi nzuri na ngozi nzuri na mali, na kuomba kwa jina la huyu unipatie ngamia mmoja tu ili niweze kufika katika safari yangu, kwa sababu la balagha li al-yawm illa billahi thumma bik, kwa sababu hakuna namna ya kufika kwenye safari yangu isipokuwa baada ya Allah kisha wewe. Faqala alhuququ kathira, akamwambia bwana, mambo ni mengi sana na majukumu mengi. Hivi ndivyo ambavyo yuko mwanadamu, lakini haya yote ni kuwakumbusha wanadamu ili wakumbuke na wajue kama mitihani hii siyo ya kufeli. Yule bwana akamwambia, kaani aarifu, kana kwamba vile ninakufahamu bwana. Kunta abrasa, ulikuwa wewe una ukurutu katika ngozi yako na maradhi ya ngozi. Wa kunta faqiran fa aghnaka Allah, ulikuwa maskini akakupatia Allah Taala. Qala innama warithuhu kabirin an kabirin, ambia hapana, hii mali mimi nimerithi kwa wazee wangu, imefika hapa. Qala in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, akamwambia kama wewe ni muongo basi Allah Taala akurejeshe kule ulipokuwa. Thumma atal aqra, kisha ile malaika akaenda akaendelea kutoa mitihani kama alivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwendea yule ambaye ana mbaranga katika kichwa chake, tayari ashapona naye amejisahau. Akamwambia kama alivyomwambia huyo hapa, akamwambia bwana, mimi nimekuja hapa ni mtu maskini na niko kwenye safari, sina namna ya kufika kwenye safari yangu isipokuwa ni baada ya Allah kisha wewe. Kwa hiyo nakuomba bwana, mbuzi mmoja tu nifike katika safari yangu. Yule bwana akamwambia kama alivyosema yule kwamba mambo ni mengi, majukumu ni mengi. Lugha za kwetu leo husema kwamba unajua nilikuwa na lakini sasa ungekuja jana au juzi au mwezi uliopita, hebu tuangalie. Lugha za kwetu kwa hivyo, mtu ajisahau akajitia majukumu mengi. Akamwambia vile vile, lakini kama nakumbuka kwamba wewe ndiye yule ambaye ulikuwa una ugonjwa wa nywele, Allah akauondoa akakupa nywele nzuri, lakini pia ulikuwa hauna kitu akakupatia Allah ng'ombe, ukawa na mali nyingi. Akamwambia hivyo hivyo, kama mimi mali nimeirithi bwana kutoka huko. Akamwambia sawa, in kunta kadhiban fasayaraka Allahu ila ma kunta, kama wewe ni muongo Allah akurejeshe huko huko. Thumma atal ama, kisha akamwendea yule kipofu, tayari sasa pona. Akamwendea yule ambaye ni kipofu, yani ambaye alikuwa kipofu, akamwambia rajulun miskin wa ibn sabil inqata'at bi alhibal, mimi ni mtu maskini msafiri, imenikatikia njia sababu za safari sina. Wala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina namna ya kufika kwenye safari yangu baada ya Allah isipokuwa ni wewe. Fa as'aluka shatan, na kuomba mbuzi mmoja tu Ili mimi niendelee safari yangu. Yule bwana hakuzungumza chochote zaidi ya kumwambia khudh hadha, chukua hawa mbuzi utakaowataka. Wa wallahi la ajhaduka al-yawm, na wallahi siwezi kukupinga na kukuzuia leo, kwa sababu mimi mwenyewe nimepewa tu, sitokuzuia leo. Faqala khudh malak, yule malaika akamwambia chukua mali yako bwana. Inna mabtulitum, hakika si vingine mmetahiniwa nyinyi watatu, wewe na jamaa zako. Inna mabtulitum, hakika mmetahiniwa. Chukulia kwamba nyinyi ni wafanya biashara, mwajuana, mmetoka mbali, huyu amefungua duka, huyu kafungua, huyu kafungua, nyote mnatizamana mnavyokuwa katika biashara. Kisha nawaambia nyinyi mmetahiniwa, inna mabtulitum, hakika si vingine mmetahiniwa tu. Faqad radiya Allahu anka wa sakhita an sahibaik, Allah Taala amekuridhia wewe, lakini amewakasirikia jamaa zako wawili. Wallahu almusta'an. Ndugu zangu katika imani, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimekufika, ulikuwa huna, familia yako ilikuwa haina, amekupitishia Allah sababu yoyote ile ukapata mali. Jua kwamba juu yako pana masuhulia ya kuombwa au ya kuyatizama wewe mwenyewe. Unayo familia unaitizama mbele, ima isiombe au iombe, nataka na wewe mwenyewe ujue ulikuwa una hali gani. Wallahu ta'ala ala wa alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mali alizotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kwa hikma yake kubwa na hikma yake ya ndani sana. Tulikuwa hatuna, Allah ametufungulia. Tumekuwa watu wanatutizama na familia zetu wazijua ni familia za kimaskini. Leo huyu ana duka, huyu anauza vitambaa, huyu anauza nguo, huyu anauza kadhaa, huyu anauza mchele, huyu anauza nini. Tunatizamana hivi, lakini Allah Taala ametupatia kwa sababu yoyote ile ambayo wewe utahitaji, kwa njia yoyote ile ambayo utahitaji. Lakini ujue kwamba ulikuwa hauna na unaye Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbun Razik, unaye Mola ambaye anaruzuku, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mambo ameyaweka, ataka dini yake iende mbele, ameweka masuhulia juu yenu, atakuwatizama vipi mtafanya. Wa inna Allaha mustakhlifakum fayanzura kaifa ta'malun, Allah amekupeni mamlaka na uwezo, awatizame vipi mtafanya. Amekuwekeni marakiz, amekuwekeeni misikiti, madaris, marakiz, pana ndani yake vijana, pana ndani yake walimu. Wote hawa wanahitaji uangalizi kutoka kwenu, wenye maduka na mali. Hawa wote hawa na hivi vyote, misikiti na madaris, marakizi hizi zinazohifadhi vijana na kuwafundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye sitofahamu ndiyo Mola wetu tutarajia kukutana naye, anahitaji haya madaris na misikiti itizamwe kupitia mali mlizokuwa nazo. Hawa walimu wanaoendesha misikiti na madaris hawana kazi za kufanya, wanahitaji uangalizi wenu nyinyi. Sio kwamba yani, ni jambo la lazima, jukumu la lazima juu yenu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana wanahitaji uangalizi wenu. Sisi sio wa kukaa na kuanza kutangaza hapa mbele kwamba tunahitaji mwenye mchele alete, mwenye 5,000 alete. Ni wewe mwenyewe ujue kwamba masuhulia haya yako juu yako. Una laki yako uipeleke kwa muhusika, upeleke msikitini, usisubiri kuombwa. Wengine hawataki kuomba na hawapendi kwa sababu haifai. Lakini wakati mwingine Allah Taala anawaruzuku sehemu ya wale walimu na wale wanafunzi na sehemu ya hiyo misikiti. Msijisahau, Allah anaitoa ile sehemu ya hizo sehemu, fungu la zile sehemu, na hawa watu wanafunzi na walimu anawapatieni nyinyi, fungu lao lapita kwenu. Kwa hiyo ni haki za watu mnakaa nazo, mnafanya dhulma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu ardah, aliyoitaja al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake na al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Jami Bayan al-Ilm wa Fadli, na akaisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahiha. Asema Anas, kana akhwani ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas anasema walikuwepo mandugu wawili katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakana al-akhar yati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo mmoja yeye kila muda akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya yahdhuru hadithahu wa majlisahu, katika riwaya nyingine alikuwa akihudhuria ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakaa msikitini anasoma, akikaa kwenye vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana al-akharu yahtarif, lakini alikuwa mwingine ni ndugu yake anafanya kazi. Sisi kwamba ukiona mwalimu yuko msikitini au vijana wanasoma, nyinyi mna kazi zenu, kwamba mkaona basi nyinyi mna maendeleo na mna akili sana za kufanya kazi, na hawa ni wajinga tu, hawawezi. Wakati mwingine walimu hawataki kuingia kwenye biashara kwa sababu watapoteza malengo, wakasema wacha tukae msikitini. Wanafunzi nao afanye kazi asome, haiwezekani, wakabaki msikitini. Sasa wewe upo, Allah akakufungulia. Sasa yule bwana fashaka akhahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamshtaki bwana ndugu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, inna hadha akhi la yu'inuni bi shay'in, ewe Mtume wa Allah, huyu ndugu yangu huyu hafanyi kazi, anisaidii kwa chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la'allaka turzaqu lahu au min ajlihi, akamwambia wewe kaendelee, huenda wewe unapewa riziki yake au unapewa riziki kwa sababu yake. Kwa hiyo yawezekana hivi, moja ya haya mawili, ima wapewa sehemu yake au unapewa kwa sababu yake. Sitaki niwaulize kwamba mmeelewa, lakini jueni kwamba wakati mwingine huenda duka lako hilo ni kwa sababu wewe mwenyewe uko kwenye majukumu. Tia nia, fanya kheri, usitake mpaka uje uombwe. Au huenda unapewa sehemu ya wale watu ambao wako pale msikitini. Nadhani kwa haya mtakuwa mmeelewa, na mimi niishie hapo. Alhamdulillah rabbil alamin.